Namba moja. Hii ndiyo lugha yetu ya asili ya Afrika. Hii ndiyo lulu yetu, Watanzania tuitunze. Kiswahili lugha tamu, hakuna mfano wake.
Na mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika kipindi cha Lulu za Kiswahili, na nikwambia kwamba siku zote kipindi hiki kinakupa fursa ya kujifunza historia, maendeleo na umuhimu wa lugha yetu, lugha adhimu kabisa ya Kiswahili, ambapo tunapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania tunajinasibisha nayo na tunajitambulisha kwamba sisi ni Watanzania. Nikwambie kwamba kipindi cha leo kina bahati kubwa sana, na leo tuko na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tutalumba naye lugha ya Kiswahili. Utakumbuka kwamba yeye ni mdau mkubwa kabisa wa lugha ya Kiswahili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana katika kipindi cha Lulu za Kiswahili.
Asante, asante nanyi karibuni nyumbani, karibuni sana.
Ni furaha iliyoje kuwa na wewe leo. Asante sana.
Eh.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii. Niseme kwamba timu ya Lulu za Kiswahili leo imekutembelea hapa nyumbani kwako na tunaamini tuna mengi tutazungumza na wewe.
Mhm. Ndiyo, karibuni.
Tunakushukuru sana, na kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TBC niseme kwamba pia tunakushukuru kwa sababu naye pia ni mdau mkubwa wa lugha ya Kiswahili.
Mm. Mm. Namsalimieni kirudi.
Tunaamini pia tutamsalimia.
Mhm.
Tunaamini pia tutatufikishia salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu naye ni mdau namba moja wa lugha ya Kiswahili.
Bila shaka. Eh, bila shaka.
Naam. Kwa kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, wadau wa Kiswahili wanakutaja kwamba wewe ni mdau kama ambavyo sisi pia tumeona. Nakumbuka mwaka juzi tulikuwa wote Zanzibar kwenye uzinduzi na kwenye uzinduzi wa kamisheni ya Kiswahili Zanzibar.
Mhm. Mhm.
Lakini pia nakumbuka tulikuwa kwenye tukio moja pamoja na wewe pale Mlimani City pale. Kulikuwa na tuzo za Kiswahili.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa udau huo tukaona na sisi tukutembelee. Tuambie siri ya mafanikio, mapenzi haya wewe na Kiswahili.
Mm. Ah, wajua Kiswahili labda mi niseme ndio lugha pekee ya kienyeji niliyo nayo ni Kiswahili, sina lugha nyingine. Labda kama ni tofauti nitakuwa nazungumza labda lafdhi tofauti, naweza nikazungumza kidogo na sio sana lafdhi ya Kimakunduchi, lakini naweza kwa sana nazungumza Kiswahili cha Kiunguja. Kwa hiyo kwa sababu ndio lugha pekee niliyo nayo ya kienyeji au wazungu wanasema nini, mother tongue.
Lugha mama.
Lugha mama. Kwa hiyo lazima niwe na mapenzi nayo. Ndio lugha ambayo kwa mimi ni kila kitu. Ni lugha ambayo imenikuza, imenilea, imenisomesha.
Sawa.
Tunasoma mashuleni, lakini ukikwama neno hulijui la lugha ya kigeni unarudi kwenye Kiswahili. Ukilitizama kwa Kiswahili unalielewa vizuri kwenye lugha ya kigeni. Kwa hiyo ni lugha ambayo imetusomesha pia, ni lugha ambayo kazini ndo tunatumia, ni lugha ya taifa. Sasa cha taifa ni chako, kama mzalendo lazima ukipende.
Kabisa. Sawa. Tunakushukuru kwa hilo. Na binafsi sasa, kwa umri wako wewe ni mkongwe, mabadiliko ya Kiswahili jinsi ambavyo tunayaona tangu baba wa taifa alivyokuwa rais wa nchi hii mpaka sasa hivi tuko awamu ya tano, tunaona kuna hatua fulani ya maendeleo ya lugha ya Kiswahili imepigwa. Ukiwa mtu ambaye ni mzawa na mwenyewe umesema unajua lugha hiyo zaidi moja ya Kiswahili ukiachilia mbali hizi za shuleni, unazungumziaje hayo maendeleo ya lugha ya Kiswahili?
Maendeleo ya lugha ya Kiswahili ni mazuri. Kiswahili kimeendelea sana. Nachoweza kusema ni kwamba Kiswahili kimeendelea kwamba sasa kinatumika sana. Kinatumika ukija kwenye eneo letu hili, karibu nchi nyingi ambazo ukombozi wao umetokana na Tanzania, zote zinazungumza Kiswahili. Nchi jirani zote zinazungumza Kiswahili. Ndani ya Afrika Mashariki sasa ni Kiswahili. Rais wetu juzi ameweza kukiingiza kwenye SADC Kiswahili. Tukienda AU, Umoja wa Afrika, tunazungumza Kiswahili. Na juzi juzi hapa nimesikia UNESCO wanakuja na suggestion kwamba Kiswahili kitumike katika taasisi za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa sana, makubwa sana. Sasa kwetu sisi Waswahili wa Tanzania, ingawa huku kwetu ukisema Mswahili ni neno ambalo linamfanya mtu wa chini, mtu mbabaishaji, mtu tunakosea sana. Mswahili ni mtu anayezungumza lugha ya Kiswahili.
Hasa awe yuko mfanisi, awe yuko madhubuti, awe yuko huyo, kama ni anazungumza Kiswahili ni Mswahili. Sasa sisi tumechukulia Waswahili ni wale watu wa ovyo, Waswahili, kitu ambacho si sahihi.
Tena siku hizi ukiona mtu anaambia usiniletee mambo yako ya Kiswahili bwana. Kana kwamba Mswahili ni mtu wa ovyo.
Yes. Sasa unamuuza we ni nani? Ni mzungu au ni nani? Ni Mchina au ni nani? Kwa hiyo tunaitumia Uswahili vibaya, lakini Uswahili ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mi nasema maendeleo ya lugha ya Kiswahili ni makubwa sana. Na sasa hivi tunavyotanua biashara na tunavyokikuza Kiswahili, kwa sababu kama Kiswahili kitazungumzwa Afrika Mashariki, kusini mwa Afrika, ndani ya Umoja wa Afrika mpaka kimataifa, na ambapo sasa hivi nchi nyingi sana ulimwenguni zinajifunza Kiswahili, basi hata nafasi yetu Tanzania kibiashara, kisiasa, kiuchumi itakuwa inatanuka. Kwa maendeleo ya Kiswahili ni makubwa sana, makubwa mno, makubwa mno.
Sawa.
Yeah.
Na kwa mtazamo wako, ni sawa tumefanya vizuri, lakini kuna wakati ambapo watu wanafikiri kuna mahali labda tulilegalega, lakini hatua kama ulivyosema mwenyewe kwa kweli ni kubwa na kila mtu anaiona. Labda Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa mtazamo wako tufanye nini zaidi ya hapa ambapo tumefika ili tuende zaidi ya hapa? Mimi naamini bado tunaweza kufanya vizuri zaidi ya hapa tulipo.
Mimi nahisi cha kufanya sasa ni sisi Tanzania kukipa kipaumbele sana Kiswahili, kusomesha watoto wetu wengi sana Kiswahili, kwa sababu kwenye lugha kuna lugha ya kuzungumza, lakini kuna lugha ile ya kutumika, mnahitaji Kiswahili fasihi, lugha fasihi ya kutumika kwenye mabiashara, ya kutumika kwenye kazi, ya kutumika kwenye nini.
Lugha.
Sasa ukienda watu wetu wanavyozungumza, kwa mfano unaweza kumkuta mtu anakwambia nataka niende nikachukue kile halafu nikafanye hiki. Badala ya kusema halafu asema afu. Nataka nikafanye kile afu nikafanye kile. Au tumekwenda lakini hatukupata ko, badala ya kwa hiyo ko. Sasa yale ni mambo ambayo, kwa sababu kama Kiswahili kinaenea ulimwenguni na Kiswahili kwenyewe ni Tanzania. Kwa hiyo sisi wa Tanzania ndio wa kukibeba na kukieneza ulimwenguni. Sasa ikiwa ndani yetu tunazungumza vitu visivyo, yani kinyume na Kiswahili halisia, halafu tunajisema sisi ndio mabingwa wa Kiswahili, Kiswahili chetu kitakwenda nje kikiwa kimepotoshwa. Kwa mfano, mtu anasema nilikwenda kwenye mkutano na watu walikuwa wengi mno. Sasa nimekwenda kwenye mkutano watu kibao. Sasa hicho sio Kiswahili, watu kibao. Sasa inapotoka nje, Wachina wanaokuja hapa kusoma wanasoma watu kibao, wazungu wanasoma watu kibao. Mi namjua Mchina gani yule anaojiita Juma ambaye amesoma sana Kiswahili, lakini ukimsikiliza maneno yake ni haya ya mitaani zaidi kuliko Kiswahili fasaha.
Juma Sharobaro. Tena alinisimulia siku moja alienda Kariakoo anataka kununua kitu akaambiwa book jero, na siku nyingine akaenda akaambiwa book jero tena.
Mm.
Sasa alipoenda kwenye kamusi mle akaamua sasa siku hiyo kwenda na kamusi kabisa ili atakachoambiwa.
Aha. Hakuna bukujero. Aha.
Akienda kamusi zote buku jero hamna.
Hakuna, unaona. Kwa hiyo tunakipotosha, tunakipotosha. Lakini pia kuna maneno ambayo tungekuwa na uwiano wa maneno. Kwa mfano, kuna maneno ambayo ukilitamka upande wa Tanzania bara ni neno sahihi, ukilitamka Tanzania kule huwezi kulitamka mbele za watu. Sasa maneno kama yale tungekaa mabaraza mawili yakakaa, tukaja na neno ambalo tukaja na neno ambalo litakuwa linatumika upande wote bila matatizo.
Bakiza na Bakita. Bila kuleta shida.
Sasa ni vyema sisi kama Watanzania tukakubaliana sasa kukibeba kabisa Kiswahili, tukakikuza, kwa sababu sasa kinakwenda dunia nzima, na sisi tukawa ndio wasambazaji. Leo ni aibu kwamba Kenya ndio wasambazaji wa Kiswahili, na Kiswahili cha Kenya mnakijua. Kiswahili cha Kenya kile asilia tulichokuwa tukiita Kimvita kilikuwa kinazungumzwa sana Kenya kwenyewe Mombasa, lakini labda na sehemu za Pemba. Unaona, kilienea sana, kikaa kinazungumzwa. Hata Kiswahili cha Kiunguja kuna baadhi ya maneno ya Kimvita, lakini Kiswahili ukija kwenye Kenya bara, Nairobi na wengine, Kiswahili chao mnakijua. Sasa Kiswahili kile kwenda kukipelekwa huko ulimwenguni ni dhambi.
Kinakuwa sio.
Sisi wenye Kiswahili ndio tubebe sasa. Tuende huko ulimwenguni.
Sawa.
Tufundishe wataalamu zaidi, tufundishe walimu zaidi, waende ulimwenguni wakafundishe Kiswahili sanifu.
Ambacho kinasomeka na ambacho kinaeleweka na kina heshima.
Na kina heshima popote kikizungumzwa.
Aha. Asante Mheshimiwa Makamu wa Rais. Awali pia bado mimi napenda kusikia kutoka Zanzibar sababu umetaja kwamba ile ni sehemu muhimu na historia pia inatuonyesha katika miaka 1928, 1900 mpaka 32 kulikuwa na kamati ya usanifishaji ya lugha ambayo ilikuwepo Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ilikatajwa kwamba yenyewe ndio inatoa Kiswahili sanifu.
Sanifu na.
Sasa wewe ni unatoka kule ambako tunasema Kiswahili. Hata hapa nadhani hata watazamaji wetu wanavyoona hivyo wanapata ile ladha ya Kiswahili halisi. Hebu tuambie unaionaje Zanzibar? Maanake kule ndio kuna watalii sasa hivi tunaona wanakuja, kina Swaumu Mavura kila siku wanatuletea habari za Kiswahili na watalii. Lakini kule ndio na wewe ni Mzanzibari kindakindaki. Tuambie kuhusu Zanzibar na Kiswahili.
Zanzibar. Kiswahili ndio lugha pekee ambayo tunazungumza. Kitakuwa kina lafdhi tofauti.
Hamna lugha nyingine za kienyeji kama hivi huku sisi tuna Kisukuma, Kinyiramba?
Tuna lafdhi tofauti. Kiswahili kile kile kina lafdhi tofauti au lahaja tofauti.
Aha. Lahaja tofauti.
Kuna lahaja za Kitumbatu. Ni Kiswahili kile kile lakini kinazungumzwa kwa lahaja ya Kitumbatu. Kwa mfano, tunaelewana.
Lakini mnaelewana.
Au wale waliozoea Kiswahili cha kimjini pale cha Kiunguja anaweza asielewe. Kwa mfano anataka kuambia neno harakisha, atakwambia songoyoka.
Sogoyoka.
Songoyoka. Yaani njoo haraka, hebu jikaze, njoo haraka.
Songoyoka. Aha.
Hebu songoyoka. Kitu kama hicho. Sasa ukimwambia kijana wa mjini pale hebu songoyoka, kanaambia nini?
Takushangaa kidogo.
Lakini kuna lahaja ya Kimakunduchi ambao wakikaa wakisema utajiuliza hawa wanazungumza lugha gani? Lakini ni Kiswahili kile kile ila kina lahaja tofauti. Kuna lahaja ya Kipemba. Lahaja ya Kipemba ambayo na wenyewe ukimpata Mpemba wa ndani kijijini akiongea unaweza usimsikie, usimfahamu. Lakini pia kuna lahaja ya Kiunguja ambayo tunasema sasa ile ndiyo ya jumla, yoyote akisema inaeleweka, inafahamika. Lahaja ya Kiunguja yani useme popote mtu anaifahamu. Lakini kuna na hizo lahaja nyingine tatu. Kwa hiyo kwa Zanzibar Kiswahili kwanza niseme ndio lugha pekee zinatofautiana lahaja. Sasa kama tutazitumia zile lahaja tofauti, tukaunda maneno kwa kutumia zile lahaja tofauti, tunaweza kuja na Kiswahili tukasema Kiswahili cha Kiunguja kikaweza kukua nacho. Kwa sababu hata Kiswahili cha Kiunguja sasa hivi kinapotea. Kinapotea kwa sababu kwanza Unguja imeingiliwa na wahamiaji wengi, wengi sana ambao wanakwenda na maneno yao. Na watoto wanaozaliwa wanabeba maneno hayo. Zile lahaja za kienyeji nazo hazizungumzwi sana. Wakisha kufaulu watoto huko wanakotoka wakija mjini ndio basi tena. Kwa hiyo kuna uingiaji wa maneno mengi mageni yasiyokuwepo na nini. Sasa nadhani ni juu ya mabaraza kukaa, na wamefanya kazi nzuri sana kuziangalia hizi lahaja na kuzitumia kukuza Kiswahili chetu. Kwa sababu wakati mwingine unakuta Kiswahili kinatafsiriwa moja kwa moja kutoka Kiingereza kuingia Kiswahili. Unaona? Kwa mfano neno la Kiingereza erection. Ukija Kiswahili chake kule Unguja huwezi kulitamka. Lakini limechukuliwa erection ya Kiingereza imetafsiriwa Kiswahili na imefanywa ndio neno la kutumika.
Imetafsiriwa kwa Kiswahili.
Sasa ukienda pahali unasema jamani.
Hii vipi tena? Naweza mkakimbiana.
Kwa hiyo kuna yale tafsiri ya moja kwa moja kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili, zile tafsiri zingeangaliwa vizuri.
Kwenda Kiswahili.
Zingeangaliwa vizuri. Lakini pia kuna tafsiri ambazo ni moja kwa moja lakini hazidhuru sana. Kwa mfano, tumezoea sasa hivi kuona kwenye maandishi mtu anakuandikia anakuambia mwisho wa siku. Na ukienda kwenye literature za Kiingereza kuna neno at the end of the day. Lakini Kiswahili tuna neno letu hatimaye.
Hatimaye. Tunachukulia ile tafsiri si ile ya moja kwa moja.
Hatimaye, mwishowe, unaweza ukatumia mwishowe, hatimaye, lakini limechukuliwa moja kwa mwisho wa siku, at the end of the day.
Tunasema mwisho wa siku.
Sasa kuna hizo tafsiri za moja kwa moja za Kiswahili ambapo tungetumia lahaja zetu za Kitanzania tungekuja na maneno mazuri ya kukikuza zaidi Kiswahili.
Mm. Mhm. Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mtazamaji wa TBC1, kama ndio unaungana nasi, hiki ni kipindi cha Lulu za Kiswahili na leo tunayo bahati kabisa ya kuwa na mama yetu, ambapo kama nilivyosema awali tumekuwa naye katika matukio mengi kabisa ya Kiswahili, na yeye ni Mswahili kindakindaki. Unaona kama ambavyo tunazidi kuwa naye hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanawake ikiwemo wewe tunawataja kwamba sasa hivi kwa kweli tunaona namna ambavyo mmekuwa mbele katika kukiendeleza Kiswahili, na hata zamani sisi tuliosoma soma tu shule tumewasoma kina Siti binti Saadi huko Zanzibar walikuwa wanaimba nyimbo, kina Bi Kidude karibu karibu tu hapa, waandishi wa vitabu kama kina Martha Koro, kina Penina Mlama, tunaona wanawake.
Mhm. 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 Mhm.
Na sasa hivi tupo katika juma la tunaelekea kilele cha siku ya wanawake duniani.
Mhm. Mhm.
Unawazungumzaje wanawake katika maendeleo ya Kiswahili?
Oh, mi niseme wanawake kwanza wana wajibu mkubwa kwenye kukuza Kiswahili, kwa sababu wanawake ndio walezi wa watoto.
Mm. Mm. Mm.
Mtoto akianza kusema anayemfahamu ni mama peke yake. Akikaa hapo baba anaongea na akasemaje mpaka umtafsirie, lakini hajui.
Mm. Lakini mama anaelewa moja kwa moja.
Kwa hiyo mama moja kwa moja. Kwa hiyo mama ndio mwenye kazi ya kuanza kuvunja ulimi wa mtoto kwa lugha yoyote ile, iwe Kisukuma, Kichaga, nini.
Mm. Mm.
Mama ndio mwenye lugha nani, kazi ya kuvunja ulimi wa mtoto.
Mm.
Kwa hiyo kwenye Kiswahili ni vile vile wanawake ndio wanao. Lakini tuitizame Tanzania kwa ukubwa wake.
Mm.
Je, wanawake wote wa Tanzania wanajua Kiswahili? Ukienda maeneo huko mikoani ndani huko, kuna wanawake hawajui kusema Kiswahili.
Mm.
Mpaka leo kuna watoto wanakwenda shule kuanza la kwanza haongei Kiswahili.
Mm.
Nilikuwa nimeangalia mara moja kipindi kile cha Tumadandi, alikuwa anamhoji mtoto mmoja mlemavu, nadhani wa kichwa kikubwa, maeneo ya Mara huko, hajui Kiswahili.
Mm. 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 Inabidi kutafsiriwa.
Anaulizwa, anaulizwa, kuna mkalimani anasema ajibu na mkalimani ajibu Kiswahili.
Mm. Mm.
Sasa nadhani tungeangalia nadhani la kwanza ni kuwaachia watoto wengi wa kike kwenda shule.
Mm.
Na sasa hivi serikali ya awamu ya tano imetoa elimu bure, nadhani itachangia sana kwenye kukuza Kiswahili.
Mm.
Watoto wengi wa kike watakwenda shule.
Mm.
Ni kupitia kwenda shule peke yake ndio watu wengi watoto wetu wataweza kusoma Kiswahili, kwa sababu akikutana pale hakufundishwi kilugha, inafundishwa Kiswahili au Kiingereza kutokana na masomo yalivyopangwa, lakini hasa ni Kiswahili.
Mm. Ni Kiswahili. Mm.
Njia ya mawasiliano wakiwa shuleni pale skuli ni Kiswahili.
Mm.
Kwa hiyo kupitia kwenda skuli, kwenda shule, ndio watoto wetu watasoma Kiswahili.
Mm-hmm.
Na watoto hawa baadaye ndio watakuwa mababa na mamama.
Mm.
Kwa hiyo wanawake wengi wakienda mashuleni wakisoma Kiswahili, hawa wakirudi nyumbani sasa wanafundisha wenzao, watacommunicate vizuri na mama zao ambao hawajui Kiswahili, lakini watajifunza kwa watoto wao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme kwamba sisi kama wanawake tuna mchango mkubwa sana, kwanza kwa watoto wetu, lakini pia mwanamke ndiye anayebeba mtoto kwenda naye hospitali.
Sawa kabisa. Mm. Mm.
Na akifika hospitali kwa daktari, lugha inayotumika ni Kiswahili.
Mm.
Sasa unapomchukua mtu ndani huko ampeleka mtoto hospitali, mpaka hospitali nako kuwe na mkalimani, tuwe na wakalimani wawili, wa wenzetu walemavu wasiosikia na kusema, lakini na wa lugha, inakuwa hata hawa wa walemavu hatuna mpaka sasa hivi, tusiwe na wengine wa Kiswahili.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wanawake kukijua Kiswahili ni muhimu mno, kwa sababu wao ndio walezi wa jamii na majukumu yao kwenye jamii ni mengi sana.
Ni muhimu sana. Aha. Mm.
Ni mengi sana.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo nadhani jukumu la wanawake kwa Kiswahili ni kubwa sana. Ni kubwa sana.
Mm-hmm.
Kama ulivyosema, wanawake hao hao ndio wenye roli ya kupeleka jumbe mbalimbali kwa jamii ya Kitanzania kupitia nyimbo.
Mm. Mm.
Mwanamke akiimba inapendeza zaidi, kupitia mashairi, kupitia njia tofauti tofauti.
Mm.
Mwanamke akifanya inapendeza zaidi.
Mm.
Kwa hiyo Wanawake ukiangalia majukumu yao na kukuza Kiswahili ni makubwa sana. Walikuwepo, walifanya na wataendelea kuwepo, watafanya.
Nashukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia serikali ya awamu ya tano kupitia Rais Dr. John Pombe Magufuli tumeona imekuwa na msukumo wa pekee. Tumemwona rais mara kadhaa anapokuwa nje ya nchi. Nakumbuka alipokuwa Afrika Kusini alibeba vitabu, alimpelekea Rais Cyril Ramaphosa vitabu, akaenda Namibia, akaenda Zimbabwe. Tunaona serikali ambao wewe ni makamu wake mmekuwa na msukumo mkubwa kiasi kwamba hata sisi wadau wengine tumepata nguvu kubwa. Labda una ujumbe gani kwa wadau wa Kiswahili hasa katika kuiunga mkono serikali, kwa sababu juhudi hizi serikali hata kama itajitoa kiasi gani, bila sisi wadau kuunga mkono juhudi hizi huenda tukamwangusha rais wetu ambaye ana mapenzi mema na wewe kabisa, ambao tunaona mna msukumo wa dhati wa kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Ndiyo. Labda niseme kile alichokifanya rais kwenda nchi za kusini mwa Afrika na mzigo wa vitabu ndicho pia kilimsaidia kufanikiwa kuingiza Kiswahili kwenye jumuiya yetu ile ya nchi za kusini mwa Afrika.
Sawa kabisa.
Lakini ile ni kuonesha kwamba sasa ninadhamiria kukieneza Kiswahili. Lakini si hilo tu, hata anapopata wageni yeye anajizungumza zake Kiswahili. Wewe mwenye lugha yako ambayo hutaki kujifunza Kiswahili, mkalimani atakusaidia.
Sawa kabisa.
Lakini yeye anazungumza Kiswahili. Lakini nimekumbuka kitu ulipozungumza jukumu la wanawake na Kiswahili. Si wanawake wa Tanzania peke yao. Ukiangalia idadi ya mabalozi wa nchi za nje tulio nao hapa, wengi wanaozungumza Kiswahili ni wanawake kuliko wanaume.
Ni wanawake. Kama yule wa Canada amejitahidi sana.
Ehe. Wengi sasa hivi wanasema Kiswahili kizuri zaidi kuliko mabalozi wanaume. Kwa hiyo mzigo wa wanawake tena katika kusambaza lugha, wanajifunza wenyewe, utashi wao wenyewe wa kujifunza, na kwamba si unajua wanawake wanapenda kuingia ndani ya jamii, kuona mambo mengi zaidi ndani ya jamii.
Sawa kabisa. Unawafundisha nini ama una wao wenyewe? Aha. Kabisa.
Sasa hataweza kuingia kama asemi lugha yao, kwa hiyo lazima aseme lugha yao.
Sawa.
Tunaona mabalozi hao ambao wako kazi zao ni kwenda chini huko na kutafuta taarifa za chini kabisa, ndio wanaozungumza Kiswahili kizuri. Ndio wanaozungumza Kiswahili kizuri.
Sawa.
Lakini nirudi tena pale kwenye jukumu la rais. Kwa hiyo rais wetu ametuonesha njia, ametuonesha njia na sisi hatuna budi kufuata. Sasa mimi nirudi tena kwenye mabaraza yale ya BAKIZA, BAKITA, lakini najua pia kwamba kuna jumuiya ya waendelezaji Kiswahili ya kimataifa ambayo pia tumeshawahi kufanya mikutano nao hapa. Wale nao mabaraza yetu haya wawape nguvu, wawape taarifa za kutosha, wawashirikishe vya kutosha, ili wale nao waweze kufanya kazi nzuri ya kusambaza Kiswahili kule waliko. Nakumbuka nimewahi kuona vipindi vya TBC. Wafanyakazi wetu wa TBC wakiwa nje ya nchi, Sweden, Norway na maeneo mengine, wanahoji watu kwa Kiswahili na wanajibu Kiswahili. Wazungu wala sio Watanzania, ni wazungu wanajibu Kiswahili. Kwa hiyo mimi kwanza nipongeze kazi nzuri inayofanywa na vyombo vya habari, lakini hasa TBC mmefanya kazi nzuri sana.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo niwaombe muendelee kufanya hiyo kazi, lakini na vyombo vingine vya habari.
Sawa kabisa.
Lakini pia niseme mitandao yetu ya kijamii hii nayo inasaidia sana kusambaza Kiswahili. Ile mawasiliano kama ni ya kulumbana, kama ni ya kusifiana, kama ni ya kubishana, lakini ni Kiswahili. Unakuta huko Wakenya nao wanajibu Kiswahili Kiingereza umo umo, lakini wanajitahidi. Waganda nao wanaingia wanajibu maneno matatu ya Kiswahili, mawili ya Kiingereza, lakini wanajibu. Ndio lugha inakuwa, mwisho watazoea, itakuwa vizuri.
Sawa. Sawa.
Kwa mimi niseme wote tuunge mkono mwenendo aliotuonesha rais wetu kwamba sasa tukikuze Kiswahili.
Sawa.
Na wanasema utashi wa kisiasa ndio unaokuza jambo. Sasa Mheshimiwa Rais ametuonesha utashi wa kisiasa kukikuza Kiswahili. Kwa wataalamu naomba muingie mkikuze Kiswahili.
Sawa.
Lakini hapo hapo kwenye kukuza Kiswahili kuna eneo moja ambalo ni gumu kidogo. Eneo la mambo ya tehama haya. Kiswahili chake ni kigumu kidogo. Yaani Ni ukweli kwamba unapofungua mtandao wako wowote ule, kama ni Facebook, kama Instagram, mingine yoyote ile ambayo ina nani la Kiswahili, ukifungua unaambiwa pakua, ingia, sijui fanyaje, Ehe, unasema hiki nini?
Sanidi.
Weka nywila, sijui nywila, sijui unajiuliza hiki nini? Inakuwa ngumu zaidi. Mbio una switch unaitafuta Kiingereza iko wapi? Sasa hii nayo
Ya wataalamu wakae
watufundishe kwa nguvu sana. Watufundishe kwa nguvu sana. Na ndipo ni aibu kwa mtoto wa Kitanzania Mswahili anafanya mtihani wa kidato cha 4 anapata F ya Kiswahili. Na wengi watapata F ya Kiswahili. Au anaingia mtihani wa TEHAMA anakwenda kushindwa kwa sababu tu ya maneno. Lakini mtihani ule ule ukimletea kwa Kiingereza anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi nadhani na upande huo nao wajitahidi sana kufundisha hayo maneno kwa watu wetu.
Uangaliwe
Na watakapofundisha kwa watu wetu, watu wetu wataweza kufanya vizuri sana. Kwa sababu Mchina au mtu wa nchi nyingine, Mfaransa kwa mfano, anafanya kwa lugha yake. Na tunasema hawa mabingwa na tunaletewa mabingwa. Ni mabingwa kwa sababu kile kitu anakisoma kwa lugha yake. Kwa na sisi tutakapofundisha watoto wetu kwa lugha yetu, watakuwa wazuri sana, watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo huo upande mwingine nako nitoe wito kwamba wajitahidi kutufundisha. Niliwahi kuiona kamusi ya upande huo, haisomeki. Kwa mimi ambaye muhenga maneno yenu ya siku hizi, niliyekulia Kiswahili na lafdhi za Kiunguja hizi, alafu ninatizama ile kamusi ya TEHAMA,
Mara nyingine inakuwa magumu kuliko hata ya Kiingereza.
magumu mno, hayasomeki, hayasomeki.
Wangeangalia, manake lengo la lugha ni kumfikia yule ambaye kwa ajili ya mawasiliano.
Ndio, ndio. Si ustadi wa maneno, ni kurahisisha mawasiliano na kumfanya mtu alielewe jambo.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani wangejitahidi, sijui watafanya vipi na Wizara ya Elimu ili yasomeshwe zaidi watoto wetu wafanye vizuri zaidi.
Sawa. Wadau wa kipindi hiki ni wengi na wao wanakitazama sana, naamini mamlaka zinazohusika zitakuwa zimetufuatilia na zimeona. Mheshimiwa Makamu wa Rais, umezungumzia swala la vyombo vya habari na umeitaja TBC hapa, na watu wanasema mara nyingine usisubiri kusifiwa. Niseme kwamba TBC tunafanya vizuri, na kupitia mkurugenzi wetu Dr. Ayubu Rioba amekuwa mbele kutuhamasisha, na mara nyingine tunafuata matukio nje ya nchi kama ulivyosema. Binafsi niliwahi kwenda China, Korea kwa ajili ya Kiswahili hicho hicho, na sasa hivi kuna baadhi ya wafanyakazi wetu wako Indonesia kule. Lakini kana kwamba hilo halitoshi, baadhi ya wafanyakazi wa TBC nikiwemo mimi tumekuwa tukiandika pia vitabu.
Ndio.
Na mimi nimekuletea kitabu hapa ambacho nilikualika kukizindua. Kitabu cha Kiswahili katika vyombo vya habari.
Asante sana.
Naomba nikukabidhi utakisoma.
Nilikiona nikasema hichi ametunga Victor. Nikafurahi. Lakini pia katika mazungumzo yenu nasikia na Elizabeth.
Elizabeth Mramba naye ametunga kitabu, kuna mwingine anaitwa Aswile Teonas naye ametunga, japo cha kinahusu moja kwa moja vyombo taaluma ya habari, lakini naye ana kitabu Kwa Kiswahili.
Tunakisubiri na cha kwake pia. kwa Kiswahili.
Kwa hiyo sasa hivi hatuishii kuwa tu waandishi wa habari na watangazaji, tumeamua pia tuandae kazi kama hizi kwa sababu sisi ndio tuko jikoni, tunaona yanayotokea. Labda umepata kitabu, lakini pia neno lako kwa watu kama sisi ambao tuna
Labda kabla sijaingia kwenye neno, uliniuliza habari ya roli ya wanawake, wajibu wa wanawake kwenye Kiswahili, na ukanitajia wale watunzi wa vitabu.
Naam.
Lakini niliwahi kuhudhuria, ilikuwa Mlimani City au wapi?
Mlimani City kama sikosei, tulikuwa wote ile siku ile ya mabati ya Cornelius.
Kulikuwa kuna watunzi wanawake chipukizi.
Kabisa. Ndio kama wakina Elizabeth Mramba.
Kulikuwa kuna kijana yule kutoka Zanzibar, alikuwa anaitwa nani, Zainab au Fatma kama hivi. Sasa watunzi kama wale wa Kiswahili wanawake, muwasaidie, muwatoe, waonekane, wapate moyo.
Sawa kabisa.
Baada ya vitabu vile walivyotunga, watunge na vengine na vengine, wawe waandishi wazuri. Kuna wengi wanajaribu kuandika lakini wako nyuma ya pazia, hawajui wapite wapi, hawajui wapi watapata msaada. Sasa kama wale muwatambue na muwatoe, waweze kujitoa na kuandika vizuri.
Sawa kabisa. Asante sana. Neno kwa
Neno kwa wadau wa Kiswahili. Wazee wetu wametuambia tukuza kilicho chako, mpaka usahau cha mwenzio.
Sasa.
Sasa kwenye lugha hatuwezi kusahau vya wenzetu kwa sababu tunaishi kwenye umajumuiya wa kimataifa. Hatuwezi kusahau vya wenzetu, lazima tuseme Kiingereza, tuseme Kifaransa, tuseme lugha nyingine zote ambazo tunakwenda huko na tunawasiliana nazo. Lakini tutukuze Kiswahili. Kila mmoja katika sekta aliyoko tutukuze Kiswahili chetu.
Sawa kabisa.
Wenzetu wakitukuta tunaongea Kiswahili, wanatutizama midomoni, wanasema wanasemaje. Lakini niliwahi kwenda pahali na wenzangu Waswahili, tukawa tunazungumza, wazungu wamekaa sema, "Are you talking or singing?" Na kwa sababu tulikuwa Wazanzibari watupu, na unajua ile lafdhi yetu, kafanya hivyo, sijui nini, hajafanya hivyo, usiniambie hivyo mi hiyo. Kwako anasema nyinyi mnaongea mnaimba, mbona lugha yenu kama ina kuimba kidogo ina. Kwa hiyo wenzetu wanatuhusudu tunachokifanya Wanausudu lugha yetu ilivyounganisha Watanzania.
Kabisa.
Wanausudu lugha yetu ilivyokomboa Afrika. Kwa hiyo sisi wenye lugha tujivunie, tuithamini, tuikuze na tuiheshimu kwamba hii ndio tunu yetu. Kiswahili ni tunu ya Watanzania.
Sawa.
Wengine wote duniani watasema Kiswahili. Lakini ukiuliza kwao wapi, ni Tanzania. Aliyekosea sana atasema kwao Afrika Mashariki. Lakini ukifika Afrika Mashariki waulize Kiswahili kwao wapi? Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo hiki ni chetu, tujivunie.
Sawa.
Tukihisi kwamba ni chetu.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa TBC1, kipindi Lulu za Kiswahili, na umemsikia makamu wa rais hapa amemtaja Elizabeth Mramba, na kama vile aliota kwamba tumefanya naye pia mahojiano studio, namna ambavyo ameandika kitabu chake, na moja kwa moja tuende studio tusikilize mahojiano hayo, na kisha kwa muda mfupi tutarejea hapa kwa ajili ya kufunga kipindi.
Naam, karibu mtazamaji wa TBC1. Ni Lulu za Kiswahili. Tunakutana hapa kuyasema mengi ya lugha haushi, lugha adhimu ya Kiswahili ambayo imejijengea mawanda mapana katika nchi ya Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki, sasa hivi ikiselelea pia kuitafuta jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC, ikiwa ni miongoni mwa lugha lengwa nne ambazo zinazungumzwa katika jumuiya hiyo, lakini pia ikiendelea kuchipuka na kuchukua nafasi kubwa katika mataifa mbalimbali duniani. Lulu za Kiswahili hii leo inayo mengi. Utakuwa nami Esero Mafuru kwa niaba ya waandaji na waratibu wa kipindi hiki, lakini pia leo tuna ugeni, tunakuja kuzungumza masuala yanayohusiana na utungaji wa vitabu na vile ambavyo vinabeba dhima kubwa ya kukikuza Kiswahili popote pale. Leo tunavyo vitabu mezani na wageni ambao ni wageni wenyeji katika mazungumzo haya, watangazaji wa shirika la utangazaji Tanzania TBC. Kabla ya kuanza kuvitazama vitabu hivi, karibuni sana ungwana.
Asante sana.
Naona mnaangalia sana mikono yangu niwapashe. Hapana, sasa hivi mikono tunaweka pembeni kwanza. Ninaye Elizabeth Mramba, lakini pia Teonas Aswile. Hawa wamevitunga vitabu, lakini hayupo hapa mezani, utakuja kumsikia baadaye mtu mwingine anaitwa Victor Elia, pia ametunga vitabu. Hawa ni watumishi na tunaweza kusema watangazaji na waandishi wa shirika la utangazaji Tanzania. Kwa hiyo kwa umoja wao hapa meza yetu imependeza na vitabu vyao vitatu. Ni fahari sana kuyasema haya, vitabu hivi vikiandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kitabu cha Victor Elia kinaitwa Kiswahili katika vyombo vya habari ndani na nje ya Tanzania. Miongoni mwa vitabu ambavyo kwa wale wanaofuatilia taaluma ya habari itakuwa ni furaha sana kuyachunguza yale yaliyomo katika kitabu hiki adhimu kabisa. Lakini pia kwa upande mwingine ninacho kitabu kinaitwa Mtumwa kwenye Nchi Huru. Mtumwa kwenye Nchi Huru kimeandikwa na Elizabeth Mramba, na tutakuja kufahamu kwa nini kitabu hiki kina cover ama muonekano wake wa nje ulivyo hapa. Lakini pia ninacho kitabu kingine ambacho kimetukutanisha leo katika mazungumzo haya cha Nguli wa Utangazaji Tanzania cha Teonas Aswile, kikiwa kimepambwa na ramani ya Tanzania ikibeba bendera zake Rangi za bendera yake, rangi nne, lakini pia kikizungukwa na vichwa mbalimbali, mchanganyiko wake wa kiume na wa kike. Hawa ni watangazaji ambao Teonas Yaswile atakuja zungumze nasi hapa kinaga ubaga kuhusiana na kitabu hiki. Nianze kabisa na Elizabeth Mramba, Mtumwa kwenye Nchi Huru. Ninakitazama kitabu hiki na mwonekano wake wa nje, tukiita cover hili namna lilivyo. Nisome tu kwa lugha rahisi kabisa. Ninamwona mtu hapa ameshika kichwa, mikono yake iko nyuma kichwani, lakini inaonekana kama ana pingu mikononi. Pingu hizi zimekatika. Kilemba chake rangi hii si mjuzi sana wa rangi, atakuja aseme pia Elizabeth ameshika kichwani. Inatoa picha gani? Mtumwa kwenye nchi huru. Tanzania iko huru, alafu kuna mtumwa hapa. Huyu mtumwa ni kwenye nchi gani hii, Eliza? Hebu tupitishe kwenye undani wa haya.
Esero Mafuru, kitabu hiki cha Mtumwa kwenye Nchi Huru ni riwaya, ni kazi ya ubunifu ambayo inamhusu mwanamke mmoja ambaye alilazimishwa kuolewa akiwa na umri wa miaka 15, na yeye alikuwa na ndoto ya kuwa daktari, lakini baba yake akaona inafaa amuozeshe.
Naam. Amuozeshe.
Ehe, na hakuwa na nguvu ya kupambana, kwa hiyo akajikuta anaolewa. Mwanzoni ndoa ikaenda vizuri, lakini baadaye misukosuko ikatokea kwenye ndoa. Mume wake akamtelekeza na watoto wanne. Baadaye mikosi na balaa ikawa inamwandama, akawa anashuhudia vifo vya wanaye mmoja baada ya mwingine. Kuna wakati anaona haki haijatendeka, anapambana huku na kule, lakini kwa sababu yeye alikuwa ni mwanamke mnyonge, hana fedha, hata vyombo vya sheria vikawa havimtilii maanani kwa sababu ni mnyonge. Mwisho akaishia sasa kufungwa gerezani. Yaani kama haitoshi akaishia tena kufungwa gerezani kifungo cha maisha. Ndipo anakuja sasa ni mwandishi wa habari anaitwa Pasiana kutoka gazeti la The World Uingereza, anakuja sasa anaibua hichi kisa na anamsaidia huyu bibi ambaye anaitwa Maria. Umeongelea ili jalada la juu la kitabu cha Mtumwa kwenye Nchi Huru, tunamwona ni mwanamke huyu na yuko kizani.
Naam.
Kama ukiona hapa hii kwenye picha yuko kizani, lakini kunaonekana kuna nuru, kuna matumaini.
Picha nyingine, yes. Kwa mbali kuna nuru inatokeza huko.
Japo yani kwa mbali sana kuna nuru na hizi pingu zimefunguka zikiashiria huenda kuna matumaini ya yeye kuwa huru. Mtu atakuwa anajiuliza mtumwa kwenye nchi huru kwa nini wakati kipindi hiki hamna watumwa? Nchi ziko huru, lakini mtumwa anapatikanaje? Mtumwa ni pale ambako unashindwa, maana kila binadamu anapaswa kuishi huru ili mradi tu avunje sheria za nchi. Lakini pale ambako unashindwa kufurahia uhuru wako, unashindwa kupata haki ambayo unaistahili, unakuwa huna tofauti na mtumwa.
Naam, ni picha ndogo kati ya msitu wa maneno mengi na kurasa nyingi ambazo Elizabeth Mramba ametuchorea kwenye kitabu cha Mtumwa kwenye Nchi Huru. Kasimulia kiufupi sana hapo, lakini kitabu chenyewe kikibeba kurasa zipatazo 215. Kwa hiyo utakuwa na faida kubwa sana ya kwanza kufunua ukurasa mmoja baada ya mwingine, ukijazwa na lugha ya Kiswahili katika kitabu hiki. Nirejee kwa Teonas Yaswile, nguli wa utangazaji Tanzania. Kitabu hiki Teonas kikiwabeba pia watangazaji wengi mbalimbali kwa michoro ambayo si halisi, lakini inaonyesha picha ambayo iko ndani ya kitabu. Hebu tupitishe pia kwenye nguli wa utangazaji Tanzania.
Aha. Esero, nguli wa utangazaji Tanzania ni kazi yangu ya kwanza kwa upande wa vitabu rasmi vya kufundishia ama vitabu vilivyo nje ya hadithi. Kwenye hadithi pia vilikuwepo kadhaa. Sasa ni kitabu ambacho kinahusu maisha ya watangazaji wa zamani ambao wameitumikia nchi yetu ya Tanzania kwa moyo wa dhati, kwa moyo uliotukuka na kuacha alama kubwa. Na lengo hasa la kukiandika ni kuweka kumbukumbu ya maisha yao, kazi ambayo wameifanya, uzalendo wa hali ya juu ambao wameuonesha kwa nchi ya Tanzania, ili tupate sasa daraja ama sehemu ya kurejea kizazi cha sasa cha watangazaji, kwa sababu kuna changamoto kubwa sana sasa hivi kwenye sekta ya habari. Hatumpi mtu kile ambacho anakihitaji, ila tunampa kitu ambacho sisi tunadhani anakihitaji. Sasa ukitazama kazi ambayo waliifanya akina Tido Mhando, Selemani Hega, Poso Zigwa, hasa mfano mdogo tu ukichukua pengine wa vita ya Kagera, vita ya kumtoa Nduli Idi Amini, halafu ukamchukua Ben Kiko.
Unapata picha halisi ya kitu ambacho napambana kukiweka kwamba hawa watu watufunze tunawezaje kuitumikia nchi yetu kupitia sekta ya habari na sio kuibomoa.
Naam, tunawezaje kuitumikia sekta ya habari na kuwapelekea kile ambacho hadhira inakihitaji, na ndio maana Teonas Aswile akaleta kitabu hiki ili wanahabari wanaochipukia na wale waliomo kwenye habari sasa wajifunze kutoka kwa nguli utangazaji. Amewataja kina Tido Mhando, lakini kwenye jarada hili na muona Masudi Manjo muziki na muona Ida Sanga, akina Jacob Tesha wako humu ndani. Ni kitabu ambacho kimebeba mengi, lakini pia umemtaja hapo Ben Kiko ambaye tunasimuliwa sisi kipindi hicho vita ya Kagera inatokea.
Naam.
Hata wale ambao wakuwepo vitani walikuwa wanahisi wanaiona picha yenyewe. Hata kipindi kile anaripoti matukio yake anayabeba mtu yani anajiingiza kwenye, kama ni tatizo mtu analibeba kweli kweli.
Kabisa Esero, na ndicho ambacho sasa hivi tunaweza tukajifunza. Ukitazama taarifa za mikoani ama ukisikiliza taarifa za mikoani, kwa kweli hupati picha ya tukio kama ambavyo Ben Kiko alikuwa akifanya. Na nilizungumza naye mwezi mmoja kabla hajaondoka kwenye ulimwengu huu. Alisema wazi kwamba yuko tayari kuwafunza kwa kipindi kile watangazaji wa sasa kama wangemfuata, na hasa alisema silaha yake ilikuwa kamusi ya Kiswahili na vitabu vya Kiswahili vyenye misemo tofauti tofauti. Kwa hiyo na vitabu vya misemo.
Kamusi ya Kiswahili na vitabu vya Kiswahili. Basi tubaki hapo hapo. Umemtaja Ben Kiko na namna ambavyo alikuwa anakitumia vizuri sana Kiswahili. Siku hizi mimi pia nimekutana na wanahabari wengi wengi.
Naam.
Ukimuuliza mtu kuhusu kamusi ya Kiswahili anaona kama ni kama mzigo kutembea na kamusi, ili hali ndimo ambamo mavazi mengi sana, mapambo mengi ya lugha yamefichama humo ndani.
Kabisa.
Kwa nini ukaamua Teonas kuandika kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili ili hali sisi tunajua sasa hivi malengo ya watu mbalimbali?
Naam.
Ikifika mwaka huu ukipinduka mwaka 2020, ukienda kwenye mitandao ya kijamii utakuta watu wameorodhesha, bwana, nimesoma vitabu 40. Katika vitabu 40 unaweza kukuta kitabu kimoja tu cha lugha ya Kiswahili.
Cha Kiswahili.
Sasa kwa nini usiteke ile soko la watu wengi tena wanaojitahidi kusoma vitabu Tanzania hadi ukaangukia kwenye Kiswahili?
Naomba niazime kitabu cha Elizabeth Mramba, Mtumwa kwenye Nchi Huru. Naweza nikatazama kwamba Watanzania tumekuwa watumwa kwenye nchi yetu huru, kwa sababu bado tunaamini kwamba wako watu nje ya nchi wanaweza wakatupa mawazo bora na mazuri ya kujenga maisha yetu kuliko mawazo ambayo yako ndani ya nchi yetu.
Kwenye nchi huru.
Sasa nimeamua kukiandika kwa lugha ya Kiswahili. Kwanza ni kitambulisho cha taifa, kuendelea kuwafahamisha Watanzania kwamba yako maarifa mazuri ambayo yako kwenye kitambulisho chetu, lugha ya Kiswahili. Pili, kwa sasa lugha ya Kiswahili imeshateka nchi zote ulimwenguni. Tunaweza kusema mpaka Umoja wa Mataifa sasa hivi tunakitumia Kiswahili. Kwa hiyo ni nafasi sasa ya watu kuwapa rejea ama kuwapa vitabu ambavyo vinaweza vikawasaidia kuwafunza lugha ya Kiswahili duniani kote. Lakini tatu, nimeandika kwa lugha ya Kiswahili ili kumwaminisha Mtanzania kama ambavyo Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli amekuwa akitumia lugha ya Kiswahili yeyote ambaye anatembelea Tanzania akizungumza naye. Rais wetu amekuwa akizungumza kwa Kiswahili. Sasa ni wakati wa kuwaaminisha watu na kuwafanya watambue kwamba tuna kitu ambacho kiko Tanzania tunaweza kukitumia kuiambia dunia kwamba sisi tunajitegemea kwa kila kitu ikiwemo lugha.
Dunia. Naam, sisi tunajitegemea kwa kile kitu. Elizabeth Mramba, wakati unasimulia kwa ufupi sana kwenye kitabu chako, nimechukua mambo mengi sana katika maelezo hayo mafupi ambayo yamechorwa, taswira ambayo imechorwa kwenye kitabu hiki. Kwanza utuambie kwa nini lugha ya Kiswahili imetumika kwenye kitabu hiki, lakini pia utueleze kwa nini kisa hiki cha msichana miaka 15 aliyetamani kuwa daktari kaozeshwa na babake kwa bila idhini yake, lakini akakutana misukosuko ambayo hapo baadaye watoto wake wanne waliokuwa nao wote wakawa na matatizo matatizo na yeye akaishia maisha ya gerezani. Kwa nini visa hivi na kwa nini lugha ya Kiswahili?
Nimetumia lugha ya Kiswahili kwa sababu kwanza ndo lugha ambayo Watanzania tunaitumia, ndo lugha ya taifa. Kwa hiyo nimeandika kwa jamii yangu Jamii ya Watanzania, japokuwa najua kinaweza kutumika pia kwa nchi nyingine nje ya Tanzania, lakini vile vile nimeona pia ni fursa kwa sababu nchi nyingi sasa zinatumia Kiswahili, hata nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zinatumia Kiswahili. Kwa hiyo vitahitajika vitabu. Wanafunzi wanatumia vitabu vya fasihi hivi, riwaya zinatumika mashuleni. Kwa hiyo nikaona ni fursa, kama watu hawaandiki kwa lugha ya Kiswahili, mimi nikiandika kwa lugha ya Kiswahili, vikihitajika riwaya za kufundishia hata katika shule za Jumuiya ya Afrika Mashariki, basi riwaya yangu itakuwepo tayari iko sokoni. Kwa hiyo nimeiona vile vile kwamba ni fursa.
Naam, ni fursa. Tubaki kwako hapo hapo kabla ya kwenda kwa Teo Eliza. Ni unadhani kitabu hiki kinaweza kuwa na mchango gani katika kuikuza lugha ya Kiswahili kwa mapana yake na kuendeleza utamaduni wa Mswahili kote duniani? Na kama kunazo kazi nyingine zinakuja zitasalia kuwa kwenye lugha hii?
Kwanza Esero Mafuru, ili lugha iweze kukua lazima iwe na watumiaji. Kwa hiyo lugha lazima itumiwe. Kwa hiyo kitabu hiki ni mchango tosha kwa sababu nimekitumia Kiswahili. Manake nimekipa fursa ya kuendelea kukua. Watu watasoma, watajifunza misemo mbalimbali ambayo iko katika riwaya hii. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Kiswahili kinaendelea kukua. Kwa hiyo ni namna moja ya kuikuza lugha, kuitumia.
Naam, kuikuza na kuitumia.
Na nitaendelea, na sasa hivi naandika riwaya nyingine na yenyewe itakuwa katika lugha ya Kiswahili.
Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri.
Kwa hiyo tutaendelea mambo mazuri kabisa.
Teonas Aswile, wakati wetu ukiwa una taradadi sana, kuna mtu ambaye aliwahi kukuhamasisha kuandika kitabu ama kuendelea kuandika vitabu, na unaona kuna mchango gani wa vitabu vya Kiswahili kuendelea kuwemo katika nakala mbalimbali za maktaba kote duniani ukilinganisha na lugha nyingine?
Mchango ni mkubwa kwa sababu ni lugha ambayo kwa sasa tunaipigania kukua. Kwa hiyo vitabu hivi vikisambaa nchi tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii itasaidia sana Kiswahili kufika mbali. Lakini kwa upande wa kuhamasishwa kuandika, hapana, hamna mtu ambaye amenihamasisha kuandika kwa sababu binafsi ni mwenyewe. Kuna taarifa ambazo nahitaji kuzisoma ama kuna vitabu ambavyo nahitaji kuvisoma halafu havipo sokoni, havijaandikwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo napambana niviandike ili nivisome na wengine wavisome. Kwa hiyo kwa mfano kitabu hiki cha kwanza kiko kitabu cha Sasa Ndivyo Ilivyo, ambapo itakuwa rejea kwetu vijana tunaoingia kwenye ndoa. Sasa hivi asilimia kubwa imekuwa ukigombana na mwenza, cha kwanza unachofikiria natokaje kwenye hii ndoa?
Kwa tunaachanaje?
Sio unafikiria tunaachanaje, na sio unafikiria nawezaje kusuluhisha haya ili huyu mwenza wangu tuendelee kusimama pamoja mpaka kifo. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kimebeba visa na mikasa ya kweli ya watu ambao wako kwenye ndoa na ushauri wa kisaikolojia kutoka kwa wataalamu wa kisaikolojia ambao watatupa mwangaza sahihi wa tunawezaje kuishi.
Ninayopenyezewa kwamba Teo hayuko kwenye ndoa, hapa anatutetea kwenye ndoa ni kweli?
Esero, ni kweli siko kwenye ndoa na natarajia Mungu akibariki nitaingia huko tukimpata mwenza. Lakini nimefanya kabisa.
Kwa hiyo unatangaza nia kabisa.
Nimefanya hivyo kwa sababu wako watu kwenye ndoa hawana sehemu ya kusema vitu ambavyo wanapitia. Sasa zamani, unajua kwenye vilabu vya pombe ama kwenye vijiwe vile jioni, wazee wetu walikuwa wanasimuliana. Ikitokea changamoto yoyote kwenye ndoa anamweleza mwenzie na anapata ushauri sahihi. Sasa hivi kila mmoja anatunza hivyo vitu. Kwa hiyo hata watu ambao wametueleza visa vyao, mimi na Daktari Nkwabi Sabasaba, mtu anazungumza na anashukuru kwamba amepata fursa ya sehemu ya kusema. Kwa hiyo ni vijana tutapata darasa sahihi na nyenzo ya kutusaidia hata ukiwa kwenye ndoa. Usifikirie natokaje, fikiria naishije humu.
Naam, ufikirie unaishije kwenye ndoa. Kwa kumalizia, Elizabeth, Teo amesema yeye alijifunga mkuji mwenyewe bila kuhamasishwa na mtu mwingine mpaka akafikia hatua kuandika kitabu hiki, na anasema kuna kingine kinatoka muda sio mrefu sana kwa lugha ya Kiswahili bado. Kuna mtu alikuhamasisha kwa kumalizia nawe hadi ukafikia hatua ya kuandika kitabu na mengine yajayo?
Mimi kwa kweli nilikuwa nampenda sana Elvis Musiba.
Marehemu sasa.
Marehemu ndio. Nilikuwa nampenda sana na nimesoma vitabu vyake nafikiri ni vyote. Kwa hiyo alikuwa ananivutia namna anavyoelezea kwenye riwaya zake. Kwa hiyo ikanipa chachu ya mimi kuandika. Kwa kweli alinivutia sana. Nikajikuta na mimi naandika, na ni kwa bahati mbaya Hayupo na sikupata nafasi ya kukutana naye, lakini kwa kweli alinikosha sana.
Ya kukutana naye na kusema asante. Naam, tunahitimisha mazungumzo yetu haya ambayo yamekuwa ni yenye tija kubwa, pana shaka kwako pia mtazamaji, tukitazama namna ambavyo utunzi wa vitabu kwa kutumia lugha ya Kiswahili unaweza kuwa na ukuzaji mkubwa na kufanya vitabu vya Kiswahili vikaendelea kukaa kwenye maktaba mbalimbali kote duniani na kuikuza lugha hii. Itakuwa ni vema sana kuendelea kutunga na watu wengine wenye uwezo huo kuvitunga vitabu na kuviweka kwenye lugha ya Kiswahili. Hapa Teonas Aswile na kitabu chake cha Nguli ya Utangazaji Tanzania, lakini pia kitabu cha Elizabeth Mramba cha Mtumwa kwenye Nchi Huru akikisimulia vema sana, lakini pia kuna kitabu kingine ambacho mhusika wake atakuja muda sio mrefu sana kuzungumza hapa kwenye mambo mengine, Victor Elia, Kiswahili katika vyombo vya habari ndani na nje ya Tanzania. Hapana shaka na mimi mnikaribishe kwenye club siku moja, mtakuja mnioja wahojiwa wa leo.
Fanya hivyo Esero, kwa sababu bado waandishi sio wengi wa vitabu hasa
Bila shaka tunakuhimiza.
Naam.
vya Kiswahili. Kwa hiyo ukiingia tutatoa uwanja mpana kwa Watanzania kupata sehemu ya kusoma.
Naam, niwashukuruni sana waungwana, na isivyo bahati kwamba hatuwezi kushikana mikono sasa hivi.
Hatuwezi kushikana mkono.
Kabisa.
Corona
Ni kutakiana heri tu.
iko around. Shukrani sana waungwana, niwatakieni heri sana katika kazi nyingine zijazo za uandishi wa vitabu, kuendelea kukitangaza Kiswahili katika mawanda yake mapana. Wataalamu wa masuala ya fasihi wakiamini kwamba kitabu ni jumba lenye dhahabu nyingi zilizomo ndani. Kwa hiyo unapokuwa unafunua kila ukurasa mmoja, unajipa nafasi ya kutunza dhahabu hizi kwa maandishi katika maktaba yako ya kichwa. Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nasi. Mimi ni Esero Mafuru, nimekuwa na Teonas Aswile na Elizabeth Mramba katika mazungumzo haya, na kurejesha kwake Victor Elia katika upande mwingine wa mazungumzo akiwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna mengi huko kuyachota katika Lulu za Kiswahili.
Naam, asante sana kutoka studio, na sasa tumalizie kipindi chetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tukushukuru kwa kutupokea hapa.
Karibuni sana.
Tunasema kulumba Kiswahili.
Mm.
Tumelumba Kiswahili na sisi pia tumefurahia, tumesikia lafudhi ya Kiswahili cha Unguja huko ambako ndio tunasema Kiswahili, nyinyi ni Wanaswahili kindakindaki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kumalizia tu, niko na watayarishaji wenzangu wa kipindi cha Lulu za Kiswahili, labda kama una neno kwao. Niko na Godfrey Mbuya, niko na Swaumu Mavura na yuko Flora Mwano, hatukuwa naye leo hapa lakini yuko Ana Mwasioke.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ya, lakini pia Ana, kama una neno la kuiambia TBC.
Mm.
Ya.
Mimi niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Naam.
Swaumu Mavura tunawasikia kila pahali, mpaka majina tumeyashika. Godfrey Mbuya tumeshika jina, wengine wote tumewashika.
Naam.
Kuna kipindi mlifanya cha Kiswahili mitaani.
Ndio.
Kule ndo unaposikia Kiswahili kinavopondwa, kinavofinyangwa finyangwa. Sasa mjitahidi zaidi. Sasa huko badala ya kusikiliza tu Kiswahili cha mitaani, lakini mwe mnatupa yale maneno.
Sawa.
Kama kimoja mlifanya vizuri, mnawauliza watu nadra maana yake nini? Sijui kwa kuna nadra na neno gani jingine lile. Kwa unawaona wanafunzi kutoka vyuo vikuu wanavyosema nadra maana wanapotea potea. Lakini kuna wale wabingwa wa Kiswahili nadhani kutoka Bakiza sio Bakita, huwa mnahojiana nao.
Bakita. Naam.
Mnachukua maneno alafu mnawaambia maneno haya maana yake nini? Kwa hiyo kile nacho pia kinasaidia.
Sawa.
Lakini kwa ujumla niseme mnafanya kazi nzuri sana TBC.
Asante sana.
Na mnaweza kufanya hiyo kazi mkakuta labda haina vivutio vya kimaslahi. Lakini mjue tu kwamba mnafanya kazi kubwa kujenga taifa. Unaweza ukakosa maslahi, lakini unapata kujenga taifa lako. Kwa hiyo mimi niwatie moyo kwamba endeleeni na kazi nzuri mnayoifanya.
Sawa.
Ingizeni wengi zaidi kwenye Kiswahili. Nendeni maeneo mengi zaidi. Safirini, nendeni mikoani ndani ya Tanzania. Mkasikie watu wanavyozungumza Kiswahili. Lakini nadhani mngekuwa, sijui nisemeje, kipindi cha baada ya kupiki maneno ya Kiswahili cha mitaani, mkawa sasa mnayasema maneno yanayopotoshwa mitaani, mnaweka neno sahihi hata kwenye matamshi.
Alafu tunaweka maneno sahihi. Kwamba ili badala ya hivi ungetamka hivi.
Ehe. Leo si ajabu kukuta hata watoto wa Kiunguja ambao wanaambiwa wana Kiswahili ambacho kiko kinaeleweka.
Aha.
Badala ya kuambia neno sasa hivi, anakuambia sasa hivi.
Sasa hivi unaweza ukaisema, lakini sio kuandika. Unaweza ukawakuta wanaandika sasa hivi alafu au maneno hayo. Sasa nadhani tujitahidi kuvunja hizo ndimi.
Sawa sawa.
Ili Kiswahili kizungumzwe vizuri.
Hatuna la ziada. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kutukaribisha na tumelumba naye Kiswahili hapa, na mimi niseme kwa niaba ya Flora Mwano, Ana Masioke, Somu Mavura pamoja na Godfrey Mbuya na timu nzima ya TBC ambayo imeshirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi hiki, na niseme pia niseme asante kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, na nitazifikisha salamu hizi kwa mkurugenzi mkuu wa TBC kwamba tuliruhusiwa na tumefika kwa Makamu wa Rais.
Mkurugenzi wa TBC.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, naamini pia utatupelekea salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais.
Nitawapelekea.
Utatupelekea. Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Na hadi kufikia hapo niseme asante na kwa heri kutoka Lulu za Kiswahili.
Amani za Afrika, Kiswahili namba moja. Hii ndiyo lugha yetu ya asili ya Afrika. Hii ndiyo lulu yetu, wa Tanzania tuitunze. Kiswahili.